Leo anarudi pale wanamuimba kweli Chama anafanya vizuri yapi?
Na anafanya vizuri lakini Wewe uone?
Kufunga goli la Imamu lile ndio sema anafanya vizuri.
Wanasema ana goli la Puskas.
Ndio maana nawaambieni kuna vitu vingine vya kujaribu kuvitafakari.
Ndio.
Na kunatakiwa kama Watanzania tunataka kusonga mbele kimpira, huwezi kuweka goli la Chama kwenye mashindano. Umenielewa? Kwenye ushindani wa magoli bora. Kuna goli limefungwa na Peter Paul yule wa JKT. Yule dogo anajua bwana. Mpaka kesho. Big record kwenye historia ya mpira wangu mimi, hakuna goli ambalo litakuja kulipindua goli la Ibrahim Ajibu. Kama yupo mwingine ajitokeze. Mnakumbuka waandishi? Ibrahim Ajibu akipo Yanga, tunacheza na mbao. Ile goli nitafutie mchezaji yote aliyekuja kwenye ligi kuu kafanya goli kama lile la Ibrahim Ajibu. Tuanze kumsifia Mzambia, tuache mzawa wetu.
Wanasema kwa msimu huu goli bora
La Paul Peter wa JKT. Umenielewa? Yule ndio kafunga goli bora.
Wanasema la Chama limevuka mipaka.
La Imamu alipewa brukshani gani na mtu gani? Kuna beki alienda kumkaba. Ile ni goli la kuomba bwana, wewe usizeeke hivi hivi. Uache alama hapa Tanzania. Funga, wewe Baka angeenda kumdisturb pale angefunga ile goli.
Lakini
haya nikwambie Mwamnyeto angeenda kufanya mambo yake, angefunga ile goli. Mnazungumza vitu gani jamani?
Uchebe, zimebakia takriban mechi 5 za Ligi Kuu Tanzania Bara kwenda kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo mmoja wa CRDB. Namna ambavyo timu hizi zilizobakia ni timu ambazo za kwenda kuamua nani anaweza kwenda kuwa bingwa. Young Africans tarehe 13 anaenda kucheza na Mashujaa. Mashujaa ambao wanaonekana na upinzani mkubwa kweli kweli, na mtani wako Simba anakuombea popote pale uweze kujikwaa. Kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mashujaa unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Yaani kwa Simba sasa hivi ninachokiona, Simba sasa hivi amegeuka kama ile Yanga ambayo ya msimu huu wakati tunatafuta kwenda robo finali kufuzu makundi. Uliona Yanga tulivyokuwa na dua zile. Oh, National Rally na AS FAR Rabat sio amfanye nini? Oh, sio kafanya nini, sisi tumalizane na JS Kabylie hapa. Tulishia wapi? Ndio Simba sasa hivi. Ndio amegeuka Simba sasa hivi. Eti Yanga afungwe mechi moja, sio sare mechi moja, sisi tushinde mechi mbili tutangaze ubingwa. Wewe Yanga hii. Yanga hii. Ufa maskini. Yanga hii ilimekuzidi pointi 2. Ah, mbona ligi imeisha? Kikosi bora, jeuri tunayo. Mwalimu aliyetupa ubingwa msimu uliopita yupo. Pressure inatoka wapi?
Yanga haina pressure.
Haina pressure hata kidogo.
Yanga imerelax.
Tupangie mechi hata muda wote bodi ya ligi inavyotaka. Tubebe ubingwa wetu mapema, tena ikiwezekana sasa hivi kama bodi ya ligi inawezekana. Yanga tukicheza leo, kesho tupewe mechi, kesho kutwa tupewe mechi, kesho kutwa yani mechi zetu tano zilizobaki za ligi kuu. Tumalize ndani ya siku 5 tukakabidhiwa ubingwa, tuende kurelax.
Uchebe, dirisha la usajili linakuja na kwenye viunga vya Jangwani hivi sasa ni kimya, na mengi yamekuwa yakiendelea, maoni mbalimbali kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Yanga kwamba wachezaji wengi viwango vimeshuka, hasa waliohiti katika misimu mitatu mpaka minne iliyopita. Kuna haja ya panga kubwa kupita kwenye mitaa ya Jangwani katika dirisha hili la usajili, na hali ikoje mpaka hivi sasa?
Kwanza niseme jambo moja, niungane na msemaji wangu. Nadhani mmeona amesema Yanga iko busy pia kudili na swala la usajili, wala hatuna mpango wa kuongea na mchezaji yeyote kwa wakati huu. Ila tuna mpango mkakati wa kumaliza kwanza ligi na kutetea ubingwa, lakini pia mpango mkakati wa pili kuwaongeza mikataba wale nyota ambao tunaona wanafaa kuendelea kutumikia Yanga. So kwenye swala la usajili, umenielewa, watakaoondolewa, watakaobaki tutatoa maoni baada ya kumaliza mashindano. Tukianza kuongea sasa hivi tutakuwa tunawatoa mchezoni. Uwezekana leo mimi naweza nikamzungumza mchezaji fulani atupishe ili kuleta usajili bora. Mchezaji yule akiona ile clip anaenda kuangalia, kumbe Yanga wanitaki. Nini, akipewa nafasi anaweza akatunyima ubingwa. Sasa hivi mimi sitaki kuzungumza, wacha tuzungumze baada ya kumaliza.
Pasina kuwataja moja kwa moja, kuna haja ya panga kubwa kupita kwenye mitaa ya Jangwani.
Hiyo inaeleweka. Hiyo haihitaji tena kuanza kubishana, haihitaji kunafiki kusema oh haiwezekani Yanga ni lazima panga kubwa lihusike, tulete usajili ulio bora na imara zaidi.
Kwa hiyo mnakwenda kuvunja kikosi.
Yes, hiyo lazima.
Haipingiki.
Wapi mwende mkafanyia maboresho ili mradi Young Africans iweze kuwa bora kweli kweli, hususan katika michuano ile ya kimataifa ambayo mnaonekana kwa hivi sasa hamko vizuri sana?
Of course mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona, japo naweza nikawa naeleza kiushabiki, lakini kiufundi zaidi na wao wataona. Mimi ninavyoona kuanzia safu ya sehemu zote tatu zinahitaji marekebisho. Safu ya beki kuna changamoto, kunatakiwa kufanyiwa marekebisho, baadhi ya nyota waweze kutupisha, waje wa nyota wengine ambao wanaweza kutusaidia. Lakini pia kwenye safu ya viungo hali kadhalika, na safu ya ushambuliaji pia inahitaji usaidizi. Kwa hiyo mimi naamini walimu, benchi la ufundi pamoja na viongozi watalifanyia kazi kwa umakini zaidi. Na hii nadhani changamoto wameiona. Na sisi wanayanga ni wakati wetu wa kupeleka maoni kwa viongozi wetu kwamba jamani, mchezaji huyu, mchezaji huyu, mchezaji huyu, baada ya dirisha hili kuisha au baada ya msimu kutamatika, tunaomba watupishe.
Ndio.
Kama aidha labda wabadilike. Unajua Mungu nani wanasema binadamu sio nyau, sio? Leo unaweza kumuona vibaya, kesho akakuofa kitu ambacho ukutegemea, kama Chama tu. Chama amekuja Yanga ameonekana mzigo, umenielewa pale Yanga. Yanga amekaa pale almost nusu msimu au msimu mzima, lakini akaonekana kwamba tumebeba mizigo ya sumari, mizigo ya mfuko wa sumari, wa misumari kichwani, ambao muda wote tunaweza tukaingia kwenye matibabu. Lakini amerudi kwa wenzetu, anaonekana ndio tegemeo, ndio mbeba timu. Jamani, mtu sio nyao, msimkatie tamaa. Walisema lakini wao wenyewe kwamba hafai, anakula pension. Leo mla pension ndio miaka 18 ndio Serengeti Boys Chama kaenda kwa Serengeti Boys. Kweli jamani, hii dunia na sisi tumrudisha Aucho au?
Mnamtaka.
Mbona kama Chama amerudi kwa Serengeti Boys, Aucho akirudi?
Kwa hiyo wana Yanga wakae tayari.
Yanga pengo la Aucho ndani ya Yanga bado halijalizibika.
Jamani, kumpata kama Aucho ni kazi kwa dunia ya leo hii. Tuzungumze mpira. Kumpata kama Aucho ni kazi, sio kazi rahisi hivyo kwamba ukaingia. Wewe angalia kazi aliyokuwa anafanya Khalid Aucho. Angalia vilabu vyote 16 nane unampata. Kuna mtu anayecheza kama Aucho? Angalia vilabu vyote vya Afrika hii, nani anacheza kama Aucho? Kwa hiyo Aucho alikuwa na upekee wake.
Yanga inarejesha nyota wake walioondoka.
Tunarudisha. Kwani shida iko wapi? Tunahitaji Yanga imara. Tunahitaji Yanga ambayo inakuwa na vijana, wazee, ili kabineti ikamilike.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna uwezekano wa Aucho akavaa jezi ya kijani na njano msimu ujao?
Akirejea kwangu ni furaha, kwa sababu bado ni nyota mzuri, sijaona kama anaweza, ila ni option ya kamati ya usajili. Kama wataona nafaa is okay. Japo ninavyojaribu kuangalia mimi natoa ni mapendekezo yangu, ni maoni yangu. Ila kumpata kama mchezaji kama Aucho, kwenye ligi yetu hii tafuta na kiungo kama Aucho hayupo. Hayupo. Tutakataa mpaka kesho.
Shukrani sana Uchebe.
Mimi nafurahi na nashukuru pia.
Asante sana.
Asante.